Mfululizo tunaishia pale pale. Msimu uliopita kwenye mashindano ya kimataifa tumeishia robo finali. Msimu huu tumeishia robo finali ile ile. Kwenye ligi kuu tulishika nafasi ya pili msimu uliopita na msimu huu nafasi ya pili. Ukija kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports msimu uliopita nusu finali, msimu huu nusu finali. Tafsiri yake ni kwamba klabu yetu haijapiga hatua kwenda mbele, tumebaki pale pale. Na kama hatua haipigi kwenda mbele, maana yake ni kwamba kuna madhaifu mahala. Kwa hiyo lazima turejee katika maabara yetu kama Simba, tukaangalie tunakosea wapi, tukaangalie wapi kuna shida, tuangalie je, aina ya wachezaji tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kupigania ubingwa, kuchukua ubingwa, maana sio kupigania. Lazima tuangalie mchezaji mmoja baada mmoja, tufanye assessment ya nguvu. Je, huyu tukiendelea kuwa naye anaweza kutusaidia huko mbele, ama tukibaki naye tunaendelea kuishia robo finali, tunaishia kupitia nusu finali? Kwa lazima tufanye hiyo tathmini. Lazima tufanye tathmini kwenye benchi la ufundi. Watu tuliokuwa nao wanaweza kutusaidia kwenda ku mataji ambayo tunahitaji. Kwa hiyo lazima tukafanye tathmini kubwa kuangalia ni wapi kama taasisi inakosea. Itakuwa ni uongo kama tusipokiri ya kwamba yapo madhaifu, kwa sababu kwa miaka miwili kama unaishia pale pale, manake ni kwamba watu uliokuwa nao hawana uwezo wa kukutoa pale kukupeleka hatua nyingine. Inawezekana walikuwa bora nyakati hizo, wakafanya vizuri nyakati hizo. Je, kwa sasa wana huo ubora wa kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine? Ni swala muhimu ambalo wanasimba tunapaswa kukaa na kuliangalia. Na wale ambao tuliwaleta kwa ajili ya kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua nyingine, wana huo ubora wa kuisaidia Simba kutoka hapa na kwenda kuchukua mataji. Kwa hiyo ligi imemalizika, msimu umemalizika, na sisi kama Simba tunakiri kwamba msimu wa 2022 2023 rasmi tumeumaliza hii leo, lakini lazima kazi ianze sasa. Kila mmoja kwenye idara yake ndani ya Simba aangalie tunakosea wapi, msimu unaokuja tuwe bora zaidi. Tukisema ya kwamba tuko sawa twende hivi hivi, manake ni kwamba tunafuga tatizo la kuja kutusumbua tena msimu ujao. Ni lazima tufanye kazi ya maana, lazima tufanye tathmini ya nguvu kuangalia kama taasisi tunafeli wapi, tunakosea wapi, ili tuwe na mwendo bora huko mbele. Msimu uliopita tulisema ni mpira wa miguu, inaweza ikatokea ukapoteza na kila kitu, lakini msimu huu kama unaishia pale pale, manake ipo shida kubwa ambayo ni lazima kama Simba twende tukaitibu. Na sisi Simba tunaamini ni timu bora. Kufungwa na Azam FC sisi tunaamini ni madhaifu yetu wenyewe. Kwa lazima tukaangalie madhaifu yetu wako wapi ili tusonge mbele.
Kauli zako ni kama kuna panga kubwa hivi litapita kwa namna unavyozungumza.
Nimesema tathmini inafanyika. Tathmini ndio itakayoamua, na lazima tufanye tathmini ya ndani kabisa, sio ya juu juu tu kumwangalia huyu fulani, huyu anajua, yule anaweza, huyu anajua. Lazima tathmini ya ndani ifanyike kwa maana ya taasisi na idara zote ndani ya Simba lazima zikae ziangalie tunafanya nini ili kutoka hapa tulipo. Hatuwezi kila siku kuendelea kuumiza mioyo ya mashabiki, hatuwezi kila siku kuendelea kuwaliza watu uwanjani. Ukiangalia uwanjani hapa hii leo asilimia 99 walikuwa mashabiki wa Simba. Maana yake ni kwamba tumeumiza watu 99, watu asilimia 99 ambao walikuwa na ngwanda sijaona. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea na maisha hayo, lazima tufanye tathmini ya kina.